Aliyekuwa rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Jamal Malinzi ametoa kauli yake kuhusu mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga ikiwa ni mwezi mmoja baada ya kurejea kutoka gerezani. Malinzi pamoja na aliyekuwa katibu wa shirikisho hilo Celestine Mwesigwa walikuwa wakikabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo la utakatishaji fedha kabla ya kufika mwisho mwezi Desemba 2019 kwa kupokea hukumu jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000 baada ya kukutwa na hatia, ambapo walikubali kulipa faini. Malinzi ameibuka katika ukurasa wake wa Twitter ikiwa ni siku kadhaa baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba na Yanga, ambapo amewashukuru wadau wa soka na mitandao mbalimbali barani Afrika kwa kutangaza mchezo huo. Pia ametoa ushauri kuwa jambo hilo linahitajika kufanyika mara kwa mara ili kukuza ubora mchezo huo pamoja na mapato. Mchezo huo wa Simba na Yanga ulikadiriwa kuingiza takribani watazamaji 58,000 ikiwa ni mahudhurio makubwa zaidi ya watazamaji katika mechi ya vilabu Afrika Mashariki. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe D19 TV. Karibu.